Ikiwa leo mchakato ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hali na mali na wadau wote au waigizaji wa filamu nchini Tanzania na industry kwa ujumla umetoka, na mchakato ambao umesimamiwa vyema kabisa na judges, lakini vile vile wajumbe leo wamewasilisha majina ambayo wasanii ambao watawania tuzo hizo na filamu ambazo zimepita. Ya bila hiana tumepiga story na rais wa shirikisho la filamu nchini Tanzania au bodi ya filamu nchini Tanzania. Ametuambia yale ambayo Watanzania wanahitaji kusikia, especially wadau wa industry ya uigizaji nchini Tanzania, na maswali yalikuwa huyu hapa ambaye tumepiga naye story. Leo wametangaza mchakato utakavyoenda, aina ya tathmini zitakavyoenda na kura zitakavyopigwa, majaji watakavyosimamia. Lakini katika vitu kama hivi siku zote havikosi lawama. Na leo katika mkutano watu ambao naweza nikasema ni wahusika, kwa sababu tukatae tukubali levels lazima zipo. Wale ambao naweza nikasema ndo wenye jambo lao sana hawajatokea hapa. Kwanza tuambie umejiandaje na hizi lawama? Najua lawama zitakuja tu. Umejiandaje na lawama ambazo zitakujia, lakini vile vile huu mchakato ambao umeendelea siku ya leo, watu hawa wakubwa wakubwa ambao ni naweza nikasema ni public figures au ni icon katika Tanzania yetu, kwa nini hatujaona taarifa hazijawafikia au inakuwaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza sisi tumejiandaa kwa sababu eneo la ukiwa kiongozi lazima ukubali yote, lakini kwenye hizi kwa mfano tukio la leo watu wote wamealikwa na watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria. Tunaona kina Tea wamefika na watu wengine wamefika. Lakini sasa hivi kama unavyojua watu wengi sana wako location. Sasa hivi watu wanatengeneza series, wanatengeneza filamu na nini na nini. Sasa na kama unavyoona muda huu ambao tumekuja kufanya ni muda ambao watu wengi wako kwenye maeneo yao ya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo wametuandikia ujumbe, wametupigia simu kutuomba radhi kwamba hawataweza kufika kutokana na ni lazima wawepo kwenye maeneo hayo, kwa sababu kama unavyojua kutengeneza filamu au tamthilia kunahitaji watu wengi. Sasa mtu mmoja anapokosekana asimamishe production nzima, ilikuwa imeshindikana, na sisi tumewaelewa, na kwa sababu hizi tuzo ni za kwetu, ni za kwao, na mimi rais wao nipo, kwa hiyo hakuna kitakachoharibika, ndio maana mimi niko hapa. Na hizi ni tuzo za filamu, na ni tuzo za filamu ambazo filamu tulikuwa tunazichukua ni kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2020, 21. Kwa hiyo hapo katikati unajua kuna wengi walikuwa hawajafanya filamu, lakini ni wachache. Au waliowasemea ni wachache ambao kweli hawana, lakini hapo kwenye ile list ambayo mwenyekiti wa kamati alikuwa amesema kwenye hizo 120 watu wote ambao wako kwenye sekta ya filamu wapo mle ndani. Hatujataja tu kwamba hii filamu au tamthilia hii ni ya nani, ya nani humo nani humo, lakini imesheheni watu kweli kweli, na mtakuja kuona tutakapokuja kutangaza sasa ile awamu nyingine. Sasa kwa sababu zitakuwa chache, tutawaambia producer ni nani na nani na nani watakuwa wameingia kwenye kushiriki kinyang'anyiro, kwa sababu watakuwa ni wachache. Lakini nikutoe tu hofu ndugu mwandishi na ndugu wananchi wa Tanzania kwamba hizi filamu kwa kweli zimesheheni watu mbalimbali, watu maarufu wa nchi, kila mtu, yani karibia wote wapo. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Hamna ile mvutano wote kati ya watu wa filamu.
Hakuna tu, hamna lolote, hamna lolote. Mtu ambaye anahusika kwenye sekta ya filamu nchini amelipokea kwa namna ambayo ni chanya kabisa, kwa sababu anajua hakutakuwa na upendeleo, kwa sababu serikali haifanyi biashara, kwa hiyo hakuna sababu ya kumpendelea mtu yoyote. Mtu yoyote ambaye atashiriki ataonekana kushinda, basi atatangazwa mshindi bila kuogopa chochote. Kwa hiyo watu wengi wameshiriki na majina ya watu mastaa ambao wanajulikana kwenye nchi hii, karibia asilimia 80 mpaka 90 wapo wameshiriki. Ukiona mtu hajashiriki basi ujue hakuwa na kazi ya kuja kuileta, lakini kwa asilimia kwa kweli watu wameipokea, na ndio maana sisi tupo tunahakikisha kila kinachofanyika tunakifuatilia kwa karibu kuhakikisha wadau wetu wanapata haki inayotakiwa.
Sawa, wengine wameziona zimekuja Azam japo sio za Azam. Ikawapa mashaka kwamba kwa kuliwahi kutokea minong'ono kwenye baadhi ya tuzo za Azam zilizotolewa. Unahakikishaje kwamba mchakato huu ni unaendeshwa na bodi na hata huko kuja Azam labda ni cover?
Azam hapa ni media nani broadcasting partner tu. Kazi yao Azam ni kuonyesha tu.
Na si, kazi ya majaji na namna ya kupiga kura na namna ya kuandaa ni kwenye kamati ambayo imesheheni watu mbalimbali ambao ni tofauti kabisa na walivyokuwa wameandaa wenzetu hapo nyuma. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu, wasiwe na hofu yoyote. Ndio maana kuwepo kwangu mimi hapa ni kuhakikisha haki inatendeka, kwa sababu industry ikifa mimi nitakuwa sijatimiza majukumu yangu kama rais, na ndio maana unaona niko bega kwa bega na bodi ya filamu na serikali kuhakikisha kwamba hizi tuzo zinafanyika, zinakuwa na manufaa kwa ajili tunataka mwakani zifanyike tena ili watu waendelee kupata motisha wa kuwa na tuzo kama hizi.
Okay. Kuna vigezo ambavyo mmezingatia pale, sijui nyuzi ngapi, nyuzi 190, sijui 180, vitu vingi vingi ambavyo mmevitaja, lakini ninavyoamini kuna wale ambao wanatengeneza hizi filamu wanatengeneza filamu lakini hawana hiyo elimu ya hivi vigezo ambavyo mmevitaja au kuvizingatia.
180.
Je, kuna elimu yoyote ilitoka kabla? Na kama elimu haijatoka, je, huyu anaileta filamu yake atajuaje kama hii ya kwangu imezingatia hivi vigezo ama haina vigezo?
Kwanza mtayarishaji yote wa filamu lazima kuna eneo fulani anakuwa anajua at least kwa kuanzia, lakini tuna tatizo pia la elimu, hilo lazima tukubali. Tuna tatizo pia la ubora wa kazi, hilo lazima tukubali. Na ndio maana mwaka huu tulisisitiza na tulipigania filamu iwe biashara. Ikishakuwa biashara, biashara huwezi kuwa na bidhaa mbovu ambayo iko kwenye kiwango cha chini. Unaona? Ukishakuwa na biashara, kwanza hutaki iwe kiwango cha chini, lakini pia hutaki upate hasara. Kwa hiyo vyote hivyo tukivizingatia ili biashara iweze kuwa nzuri, lazima vigezo vingi vifuatilie hapo. Kwa hiyo nafikiri mwakani sisi shirikisho la filamu tumeona matatizo na changamoto zilizopo. Ndio maana unaona kwenye 600 zimepatikana 120. Kwa hiyo inaonekana kuna filamu nyingi sana hazikufikia vigezo. Sisi kazi yetu sasa mwakani, kwenye tuzo za mwakani, tunafanya utaratibu wa kuwa na watu ambao watakuwa filamu zetu zitakuwa na ubora mpaka sasa kutoka 120 ziweze kupanda hadi ziwe 200 au 250 ambazo zitapita kwenye mchujo wa awali. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu ambayo tutaenda kuifanya kuanzia sasa hivi kuweza kuwaelimisha wadau wa sekta ya filamu na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo vitaboresha kazi zetu.
Okay. Ili hapa swali la mwisho la uchokozi tu rais.
Ndio.
Tuzo za mara mwisho ambazo zilipita, kuna kijana ambaye alishinda ni mdogo, ambapo mpaka Gabo, wasanii wengi wakina Gabo wengi tu hawakupendezwa na kile kitu. Wewe mwenyewe unahisi alistahili yule kijana kushinda?
Kwa kweli nisiliongelee hilo kwa sababu ni watu wenzetu ndio walikuwa wameziandaa hizo na sikuwepo kwenye judgment au kwenye academy, kwa sijui kitu gani kiliendelea, lakini kilichokuwa kimetokea kilifanya kidogo kuwe na mtikisiko ambao ulitokea hapo katikati, lakini baada ya sisi kuchaguliwa kuna mambo tumeweka sawa. Ndio maana sisi tunaona sasa hivi tuzo hizi zimepokelewa vizuri bila kujali zilizopita zilikuwa zimeleta matatizo kiasi gani.